Mwendo umeumaliza. Hivi ndivyo unavyoweza kusema baada ya kiongozi aliyeshika katiba mara mbili akiapa kuwa rais wa Tanzania John Magufuli kufariki, akiweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza wa Tanzania kufariki akiwa madarakani. Taarifa za msiba huu mkubwa kwa taifa la Tanzania linalokadiriwa kuwa na watu milioni 60 ulitangazwa rasmi Machi 17, 2021 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kupitia taarifa rasmi ya serikali. Japokuwa Tanzania imewahi kupata misiba ya viongozi wa kitaifa, hii ni mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kushuhudia likiondokewa na rais aliyeko madarakani, ikiwa ni siku 132 tangu aapishwe kuhudumu kwa muhula wa pili. Tangu Novemba 5 mwaka 2015 alipoapishwa kuhudumu kwa muhula wa kwanza hadi Machi 17, 2021 alipofariki, Magufuli amehudumu kwa siku 1959 na alibakiza siku 1694 za utawala wake kama rais mpya angeapishwa Novemba 5 mwaka 2025. Viongozi waliowahi kuwa marais ni baba wa taifa Julius Nyerere aliyefariki Oktoba 14 mwaka 1999 baada ya kuongoza kama rais tangu mwaka 1964 hadi mwaka 1985, na Benjamin Mkapa aliyefariki Julai 23 mwaka 2020 baada ya kuongoza kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Hayati Julius Nyerere alifariki dunia kwa ugonjwa wa saratani ya damu katika hospitali ya St Thomas nchini Uingereza kwa ugonjwa wa saratani, wakati Mkapa akielezwa kufariki jijini Dar es Salaam kutokana na mshtuko wa moyo. Magufuli aliapa viapo vitatu Novemba 5 mwaka 2015 kushika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo cha kwanza kikiwa ni kwa utii, cha pili kikiwa kwa kushika wadhifa wa uraisi na cha tatu cha kudumisha muungano. Kiapo cha kwanza aliapa atakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wake wote. Ataihifadhi, kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa msingi huo Rais Magufuli akaapa kiapo cha pili kinachoeleza kuwa atatenda kazi zake kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu. Na kiapo hicho kikamalizika kwa maneno kuwa atawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Na viapo vyote hivi aliviapa mbele ya Jaji Mkuu wa Tanzania ambaye wakati huo alikuwa Jaji Mohamed Chande Othman. Kiapo cha tatu alichoapa siku hiyo kilikuwa cha kudumisha muungano, ambapo aliapa kwamba ataitetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viapo hivi alivirudia tena tarehe kama hiyo Novemba 2020 wakati akiapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muhula wa pili na wa mwisho katika safari hii mbele ya Jaji Mkuu wa sasa wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Lakini Magufuli ambaye aliapa viapo hivyo mara mbili, yani mwaka 2015 na mwaka 2020, sasa hatunaye. Ametangulia mbele ya haki na kuweka historia ya kuwa rais wa kwanza wa Tanzania kufariki dunia akiwa madarakani.